Ni material au ni neno, wazo? Na wewe umepata wazo, na kwa Mungu umeshukuru kwa kupata wazo, au unahangaika na material? Hivi kwako wewe ni mawazo au material, vitu? Na inasikitisha sasa hata baadhi ya watu wengine wanakuja kwenye ibada kanisani na wanatamani kupata vitu. Yaani kama vile tufanye harambee, tumpe mtaji, tufanye harambee, tulipe ada. Yaani hivyo watu wamefikia hapo. Hata ofisi yangu ina foleni ya watu wengi wanaotaka material things kanisani. Utakuwa umefilisika sana kimawazo na utakuwa umepotea mno ukitafuta material kanisani. Katika falsafa ya asubuhi ya leo, wakati mtumishi wa Mungu anahubiri hapa, aliposema juu ya safina ambayo Mungu alimwambia Nuhu akaijenge, nataka nikuhakikishie, kama Mungu hakutoa lami, mbao, misumari, mchanga na simenti kwa safina yake, kwa safina yake Mungu hakutoa vitu. Usije ukahangaika wewe unatamani vitu ndio uanze kitu. Uhitaji vitu ili uanze kitu, unahitaji neno ili uanze kitu. Oh my God. Na watu wengi wana neno, wana mawazo, lakini hawasubutu kuanza kitu kwenye maisha yao. Wanasubiri vitu ili waanze. Na kama haujathubutu kuanza, unasubiri vitu. Nataka nikuhakikishie, kwenye safina tu ya Nuhu, Mungu hakutoa vitu, alilituma neno. Sasa kuna watu ambao Mungu amesema nao juu ya mambo makubwa tu. Kuna mawazo mengi, una new idea, una idea, na kila idea ni neno la Mungu. Na Mungu hajaacha kufululiza, anasema ninaamka asubuhi kila siku kusema na watu hao. Mungu anaamkaga asubuhi, kwa maana nyingine wazo lake ndio linawahi kuliko mawazo mengine yote. Lakini bahati mbaya walio wengi wanasubiria vitu ili waanze kufanya kitu, na Mungu analituma neno, hatoi vitu. Sasa utanisikiliza vizuri. Sijui kama unajua urefu wa safina ya Nuhu, ukubwa wa safina ya Nuhu. Unajua watu wengine msikia safina, unaona kama ni kikabati kama hicho hapo cha kuhubiria. Safina. Nilienda Kentucky, watheolojia wa Marekani walijiunga kwa pamoja, akina Billy Graham na wengine watheolojia wakubwa, wakatengeneza safina ya Nuhu, iko kule Kentucky, Marekani. Na mimi nilitembelea pale. Na kama kuna mahali ambako nimewahi kwenda duniani nikajifunza kitu, ni kwenye hiyo safina ya Nuhu, inaitwa The Ark of Noah. Safina ya Nuhu imeandikwa katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 15, ukubwa wake. Mwanzo 6:15. Kitabu cha Mwanzo 6:15, ukubwa wake. Urefu wake Biblia inasema hivi: hivi ndivyo utakavyofanya, mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Yaani urefu wa hivi, kama ili kanisa kutoka huku kwenda hivi ni urefu, ni mikono 300, ni mita 300. Upana wake ni mita 50. Kwenda juu hivi height ni mita 30. Na height ya hapa mpaka pale almost height kubwa kama hii ni mita 3, ni mita 5. Na mita 30 ni gorofa 6. Are we together? Na nimeenda hapo kwenye hiyo safina ya Nuhu. Huyu mtu alipewa neno tu. Mungu hakumpa ubao, hakumpa msumari, wala hakumpa fundi, wala engineer, wala architect wa kusaidiana naye. Alilitoa neno. Kilichonishangaza ni kwamba Nuhu alijenga ile safina ikawa. Na mimi nilienda hapo kupanda kutoka hapa mpaka huko juu ni lift tunatumia. Lakini ilinifundisha kuona huo uhalisi ya kwamba ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi aliyeweza kufanya hicho kitu, na akawa amehifadhi mbegu ya dunia, na ile ilikuwa ni kama benki ya mbegu ya dunia. Mabibi na mabwana, nilipofika nikaangalia ile kazi ya Nuhu kujenga kwa ubao, tena mbao maalum ambazo Mungu alimwambia ujenge kwa ubao huu.
Sasa angalia tu kifaa cha mbao nyumbani kwako, na nyumbani kwako uambiwe ujenge hicho kitu kwa lami na kwa mbao. Tena mbao iliyotamkwa ilikuwa very expensive. Mbao aliyojengea safina huyo Nuhu. Ni mawazo, lakini alijenga na ikawa. Na pale tunajifunza kitu kimoja tu. Hivi kama huyu alipata wazo na akatimiliza akaweza kujenga na yakatokea, hivi haya mawazo yako wewe utakufa nayo? Na hakuna mahali ambako Mungu alimpa kitu. Kinachotokea, Mungu anapolituma neno lake, every vision have a provision. Kila ndoto, kila maono ina upaji wa kimungu. Vision, alafu Mungu analeta provision. Na Mungu alisema waziwazi kwa kinywa cha Ibrahim wakati Isaka anamwambia kisu kipo, mwanakondoo hayupo, lakini pia moto upo, mwanakondoo atapatikana wapi kwa hiyo sadaka? Ibrahim akamwambia God will provide himself. Kwa maana nyingine, nachotaka kusema hapa kwa kusummarize asubuhi ya leo, umeshasubiri vitu kwa muda mrefu. Tafadhali hebu anza na hicho ulichonacho. Nimeongea na mtu mmoja hapa. Nimeongea na mtu mmoja hapa. Nimeongea na mtu mmoja hapa. Umesubiri vitu ili ufanye kitu. Lakini nataka nikuambie neno la Mungu ulilonalo, hilo wazo ulilonalo ni la thamani. Neno likitangulia vitu, ikiwa ni pamoja na fedha, ikiwa ni pamoja na material zote, ikiwa ni watu, ikiwa ni yani vitu vitafuata neno. Ukishakuwa na wazo unakuwa na automatic magnetic, yani unakuwa na economic magnetic, au sijui ni kitu gani niite, yani unakuwa na sumaku ya kuvuta hivyo vitu vije. Neno la Mungu likikujia, wazo likikujia la kufanya hiki na hiki na hiki, ndani yako kunaingia sumaku ya kuvuta hivyo vitu vikujie, na itatimia kwa jina la Yesu Kristo. Wachache waseme amina, haleluya. Mimi nilienda nikaona hiyo kazi ambayo Nuhu alifanya, na mimi nataka nikuhakikishie ndani yako umepewa neno, neno litavuta hivyo vitu. Kazi yako ni kwenda kwenye site kuanza. Yaani kuna mtu hapa anakaa, ana kiela chake, anahangaika. Nataka kukusanya material, nataka kukusanya material za ujenzi, nataka kukusanya material za kujenga hospitali, nataka kukusanya material, nataka kukusanya material, nakusanya material, mama mari material, nakusanya nenda kaanze. Kama ni umeanza finishing, nyumba ilikuwa inazungumza Kiswahili, mchanga, kokoto, mawe, matofali, kafika mahali ikagoma, inaongea finishing, inaongea Kiingereza, inataka sasa rangi. We anza na sadoli ni moja, endelea nayo na Mungu atafanya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme amina. Na wale mnaosubiri material na mliokuwa mnakusanya material, kwa neno la Mungu asubuhi ya leo nawaambia, Bwana neema yake ya kutosha. Neema yake ya kutosha. Narudia tena kusema neema ya Mungu inakutosha. Ni kuone sasa kama haujaanza hicho kitu ambacho Mungu amekusudia ukifanya. Wako wapi wanaosema mchungaji, asubuhi ya leo tumeamka? Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya.